Wizara ya Biashara na Viwanda, tunazungumzia Tanzania ya viwanda, na kwa maana hiyo maana ya Tanzania ya viwanda iwe clear kwa watu, iwe clear kwenye vichwa vyenu. Viwanda vingi sasa hivi vinakwenda mikoani huko chini na mawilayani. Kila tunakopita kunatengwa maeneo ya mikoa, wilaya, halmashauri, wanaweka viwanda vyao. Uratibu wa viwanda vinavyowekezwa kule ukoje? Hiyo ni kazi moja ya kufanya. Mnatakiwa kuwa na kanzidata ya viwanda vyote vya Tanzania. Nini kina hali gani na nini kiko wapi? Hivyo na changamoto zao ni nini? Unafuatilia, je, changamoto zinatatulika katika ngazi kiwanda kilipo? Hazitatuliki, wewe uko juu unafanyaje? Ndio kazi yenu. Sio tu kuzunguka na viwanda vya Dar es Salaam hapa. Mkipita yeye kiwanda mbona ili haliko sawa, umefuatana na mtu wa mazingira pembeni, angalia kama hakuna kosa, kuna gari limemwaga diesel, mbona diesel limemwagika hapa, fine dola 5,000. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo viwanda, naomba concept ya EPZ ndani ya viwanda na uwekezaji pia, Pacha, Mwambe na Kitila. Concept ya EPZ iko wapi? Hata EPZ zilizokuwepo zinazofanya kazi zina changamoto kibao. Zina changamoto kibao. Lakini kuna ma EPZ yalikuwa designed mazuri tu, yamepotea kwenye hewa, hatujui status yao ikoje. Kama yanarudi au ndio yamepotea, tunatafuta hatujui. Kwa hiyo concept ya EPZ ililetwa ili watu waje waweke viwanda, Watanzania wapate ajira, pesa izunguke, uchumi wetu ukue. Naomba muwe serious kwenye concept ya EPZ. Swala la masoko, watu wanajitahidi kuzalisha sana, masoko yakoje? Tuwe tunajua kabisa nyinyi na kilimo, mwaka huu tunategemea mazao kadhaa, tani kadhaa. Hizi tani hizi ni internal consumption, lakini hizi ziko tayari kwa soko la nje. Je, soko la nje ni lipi na wapi? Mmeongea nao vipi? Terms zikoje? Halafu mnawachia wakulima wanauza vitu vyao. Lakini sio kuwacha tu mkulima kavuna, ana mahindi sijui madude gani amekaa ndani, soko hakuna, kapeleka Kenya mpakani imezuiwa, sijui kapeleka wapi huku kafanywaje. Wizara mpo tu, mpo tu. Hamjali wakulima wanapata shida gani, lakini mmeng'ang'ania viwanda, biashara, masoko. Sasa masoko yako wapi? Kwa hiyo kaangalieni masuala ya masoko.